Kama ilivyo desturi kwa ndaki ya sayansi ya jamii, leo kumefanyika majadiliano na watafiti pamoja na waandishi mbalimbali wa machapisho yaliyo tayari kwenda katika ngazi za kimataifa, huku wakialika watafiti kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Akizungumza na vyombo vya habari, rasi wa ndaki ya sayansi ya jamii Profesa Christine Noe anaeleza.
Na leo tulikuwa na tukio la kawaida sana hapa Ndaki kwetu ambalo ni la kuongelea tafiti zetu. Huwa tunakuwa na hiyo tunaita CoSS Seminar Series. Tunaongea na watafiti ambao tafiti zao zimeshakuwa tayari kwa ajili ya kutuhabarisha, na tunawaalika kutoka sehemu mbalimbali duniani. Leo tulikuwa na Professor Dan Brockington ambaye ni mshirika wetu kwenye tafiti, amekuwepo nasi kwa miaka mingi kwenye Ndaki, lakini amefanya kazi ya utafiti na wenzake wa mataifa mengine kujaribu kutuelewesha machapisho yetu ya tafiti yanayofanyiwa yanayopandishwa viwango mbalimbali mpaka kufikia vya kimataifa zinapitia mchakato gani. Hao wenzetu sasa wamefanya utafiti wa kuangalia hivi sasa hivi michakato ya kufanya umataifishaji wa tafiti zetu unapitia katika mchakato gani, unapitia hatua gani, ni mambo gani ni mazuri katika huo mchakato na mambo gani ambayo sio mazuri na yanatupa matokeo gani. Kwa hiyo tumeona taarifa nyingi nzuri, lakini kuna taarifa pia kwamba tunapotaka kuwa wa kimataifa ni muhimu sana tuangalie tumekuwa sisi wa kimataifa kwa kuota, kwa kutengenezwa, kwa kuweka mazingira na kwa kuweka, yani tumepata viwango sisi vya kimataifa tukapanda na jono zetu, ama tumeweza kwenda kupublish kwenye jono za kimataifa ambazo kimsingi zimetengenezewa ule ubora wake na mataifa mengine.
Kwa upande wake, profesa wa utafiti Profesa Dan Brockington kutoka chuo cha Autonoma cha Barcelona alikuwa na haya ya kusema.
Tukiangalia vizuri kazi za watafiti wote duniani, wakiwa wanaofanya kazi za afya, kazi ya mazingira, kazi ya teknolojia, ya sayansi, hapo tukiangalia uongozo, leadership wa nimetamka vizuri, uongozo, leadership wa kazi hiyo ya uchapishaji, kuna makosoro mbalimbali. Kwa hiyo maana ya umataifishaji hapa ni kwamba tunahitaji kuchangia uongozo kurekebisha makosa yaliyoko. Na ukisoma taarifa yetu utajua kumbe makosoro sio machache, na tunahitaji kusaidia watafiti wenzetu, vyuo vikuu wenzetu vya nchi mbalimbali kurekebisha makosa hayo. Na hiyo ni kazi ya kila mmoja duniani kwa kweli, wale wanaofanya kazi katika mambo ya utafiti.
Kwa niaba ya washiriki wa majadiliano hayo, Daktari Egidius Kamanyi ambaye ni mhadhiri idara ya sosiolojia na anthropolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ameeleza namna ambavyo majadiliano hayo yatawanufaisha watafiti waliokuwa tayari kufanya umataifishaji wa tafiti zao.
Nimefurahi kushiriki katika mafunzo haya ya leo, niseme katika wasilisho lililotolewa na watafiti wenzetu Profesa Dan Brockington na wenzake, na mazungumzo kama walivyotangulia kusema wenzangu yamekuwa ni ya msingi sana na yametufunza mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la utafiti na sehemu gani ambazo tunaandika machapisho yetu katika majarida ya kimataifa, na vile vile kutukumbusha ni mambo gani, changamoto gani zipo, fursa gani zipo na hali nzima ya machapisho katika mawanda hayo ya kimataifa. Sasa katika mchakato kama alivyosema Profesa Christine Noe ambaye ni principal wa ndaki yetu kwamba lengo kubwa tunajitahidi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho tuna jono nyingi zaidi ya 20 kwa wakati huu, na zenyewe kuendelea kuzipandisha kama 70% bado tunaziita jono za ndani ambazo hazijapata ule upeo wa kimataifa.
Bilal Othman Mandandu, Mlimani TV, elimu kwanza.